Lakini moja kwa moja mchambuzi, tukienda kuangazia swala ambalo linaendelea kwa sasa, ni kweli Simba tunaona ikianza kuokota alama na kurejea kwenye ubora iliyokuwa nao kama walivyofanya ndani ya misimu minne mfululizo na kuweza kurejea kwenye kiti cha uongozi wa ligi kuu.
Of course nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Mechi 7 ni mechi nyingi kweli kweli. Mechi 7 tunazungumzia alama 21. Tofauti kati ya pointi walizonazo na Yanga ni alama of course 11, lakini ukiondoa mechi ambayo ya mkononi kama na wao pia watashinda, tofauti zitabakia alama 8, alama 8 ambazo ni mechi 2.5 au mechi 3. Kwa hiyo hiyo yenyewe bado ni kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba ile nafasi ya kwanza bado Simba anayo nafasi hiyo, na kama hivyo unavyoona kwenye mechi ya mwisho wanashinda goli 4. Unaona mtu kama John Raphael Bocco ambaye hajafunga kwa muda mrefu, unaona amerejea na anaendelea kuthibitisha kwamba ukongwe hauna replacement. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea ushindani uliopo na kuongeza pressure kati ya vilabu hivi kwamba yule ndiyo amekaa juu, lakini huyu huku wa chini naye anaonekana kuweza kuanza yupo kwenye peak performance, kwa sababu goli 4 mara ya mwisho kushinda kwenye ligi hajashinda goli 4 katika msimu huu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo ushindani huwa unasababisha kupeleka ushindani, lakini sio kupeleka ushindani, lakini pia kuongeza pressure kwa mshindani ambaye unashindana naye.
Naam, mimi nikushukuru kwa tathmini yako siku ya leo, lakini nataka nimuulize swali la kizushi alikadhalika, na natumai unafuatilia kinachoendelea mitandaoni kuelekea michuano ya Ndondo Cup. Kuna timu ambazo tayari zimeanza mbwembwe na hamasa katika kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vizuri. Kuna timu inaitwa Insta United, ulishaisikia?
Insta naifahamu, Insta kina Ally Kamwe.
Ya, kuna Saratoga, kuna Chuganism, ya, na kuna Moro Warriors.
Yuko Saratoga, Chuganism, Moro Warriors.
Yeah, hiki kinachoendelea hivi sasa, hivi hizi timu zinapita kwenye njia sahihi ya mpira au wanatutania?
Of course ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vimechagiza maendeleo. Kwanza ukizungumzia kwamba Insta United jinsi ambavyo wamejiorganize, na niliona jinsi ambavyo walikuwa wanafanya trial kwa wachezaji ambao walikuwa wanaita kuwasajili, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha thamani ya mashindano haya ya Ndondo Cup na kuonesha yani jitihada ambazo zimesaidia. Wako wachezaji ambao wamepita kwenye Ndondo Cup ambao leo hii wanacheza NBC Premier League ni kwa sababu ya ushindani ambao wanaopata. Kwa hiyo ni moja kati ya mashindano ambayo kwa kweli kadiri miaka inavyozidi kwenda yanaongeza thamani, na wachezaji sasa hivi unaona, achilia mbali ndio zawadi hiyo, of course ndio zawadi ni kubwa sana ambayo inatolewa katika Ndondo Cup, lakini ni platform ambayo kwa sasa hivi wachezaji wanatamani. Hata mimi kipindi hicho nacheza miaka ile tunaenda kucheza Makurumla pale, tunaenda kucheza Msasani kule, mashindano wakati ule Mwananyamala kule ya Mchangani, ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatusaidia kutujenga, kwanza kutuongezea confidence, kwa sababu kule unakutana na ushindani halisi kule kwenye Ndondo Cup unakutana na ushindani halisi, na kule mara nyingi huwa mechi zile ni mechi ambazo kocha yani unaona mchezaji halisi, kocha hakupi maelezo mengi, ali nenda kacheze, nataka ushindi, amemaliza. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo mashindano ambayo huwa mchezaji una moja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mashindano yale. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mascout kama sasa hivi wameshaanza kwenda. Kwa hiyo tunatarajia pia kuona mashindano haya ya Ndondo Cup msimu ujao, pengine tukaona wachezaji 5, 7, 8 wanasajiliwa hata na vilabu vikubwa.
Na pengine inaweza ikawa ina impact hata kwenye soka letu la nchi kupitia michuano hii.
Ina impact kubwa sana kwa sababu siku zote kucheza hakuwezi kufananishwa na kutokucheza. Anayecheza mechi ana gain kitu kikubwa zaidi kulikoni ambaye anayefanya mazoezi tu acheze mechi. Kwa hiyo kucheza mechi, hata kama ndio kuna timu nyingine zinaingia hatua ya kwanza kwenye hatua ya makundi, mechi 4 zinatolewa, lakini kule kucheza tu tayari kuna mchango mkubwa sana wa kumjenga uwezo wa mchezaji, na hata pia kwenye kuwaona wachezaji wale ambao wanaweza kufanya scouting, kwa maana ya makocha na baadhi ya viongozi wa vilabu wanaofuatilia mashindano haya wamekuwa wakifuatilia mashindano haya. Kwa hiyo mchango ni mkubwa sana katika maendeleo ya soka la taifa.
Naam, ila kwa muda mfupi sana Insta United imeonekana kuwa kubwa sana miongoni mwa wadau wengi wa soka. Pengine ni kipi sasa unashauri wafanye ili kuendana na ukubwa ambao wanao nje?
Insta kwa kweli, kwa plani waliokuwa nayo na ile pale, nakumbuka hata siku wamemleta kocha akaja kumpokea hapa airport, na jinsi ambavyo scouting system yao ile walikuwa wanafanya, wakawa wanafanya trial, wakaita wachezaji, plani yao wanaonekana wana plani ya muda mrefu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba yani watakuwa na muendelezo. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha, na hata uongozi jinsi ambavyo walipanga structure ya uongozi, unaona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza, hata kama ndio yani tusifikirie mwaka huu, mimi nawaona miaka mitatu miaka minne ijayo Wakiwa ni strong team ambayo inaweza pengine ikawa na maono zaidi ya haya ambayo leo hii mimi naona kama ni starting point, yani ndio wameanzia kwenye Ndondo Cup, lakini huko mbele ya safari naona mwenendo wao wanaweza kufika mbali zaidi ya hapa. Hii yani Ndondo Cup ikawa ndo starting point na ikatumika kama historia ya mafanikio yao kutokana na hata structure ya uongozi na viongozi waliochagua, amini walioweka pale katika nafasi ya uongozi.
Lakini uko karibu zaidi na vijana hawa ambao wanaiendesha hii timu kwa sasa, kina Ally Kamwe, kina Pasco Kabombe, ya pengine iko kwenye mikono sahihi.
Kina Pasa Bombe, kina Gift. Of course ni wadau wa michezo na ni wadau ambao wanafuatilia michezo football masaa 24, iwe asubuhi, mchana, jioni, alfajiri, usiku, wanawajua wachezaji, wanawajua makocha. Kwa hiyo ipo katika mikono sahihi kwa sababu ni wadau ambao na hata commitment level yao unaiona kwenye kufanya hizi jitihada za timu yao hii ya Insta, ambayo of course najua watakutana kwa sababu siku zote watu watataka, yani ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu tayari ishaonekana kama vile ni giant, hata kama ndio kwa mwaka huu ndio naanza mara ya kwanza, lakini kutokana na ukubwa wake na jinsi walivyojipanga tayari ushindani utakuwa ni mkubwa, kwa sababu kila mtu anayekutana naye atataka aonyeshe kwamba yeye ni mkubwa. Kwa hiyo katika mechi ambazo watakazokuwa wanacheza, watacheza wakiwa wanakamiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa kuandaa wachezaji kisaikolojia kwamba katika mechi zote ambazo watakazokuwa wanacheza watakuwa wanakamiwa kutokana na ukubwa ambao tayari wameshaonekana kuwa nao kuanzia siku ya kwanza.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa tathmini uliotupatia siku ya leo Bwana Bombo Nixon. Kwa mara nyingine tena nikiwa na ALLY Mayay ambayo tumepata tathmini tofauti tofauti kuanzia ligi kuu soka Tanzania bara mpaka michuano ya ndondo, kadhalika tukiangazia timu ya Insta United ambayo anakwambia kwamba kwa sasa tunaweza tukasema kwamba ni giant wa michuano hii, japo bado hawajacheza mchezo wowote, ila wajiandae kukamiwa. Asante sana, endelea kusalia ndani ya Ayoma TV, Ayoma Media kwa kila kinachojiri kutokea hapa. Tutakuwa sambamba pamoja nawe kwa kuhakikisha kwamba unapata hapo hapo kiganjani mwako. Shukrani.